Viongozi wa mataifa vigogo wa uchumi duniani, Uingereza, Marekani, Kanada, Ujerumani, Italia, Japani na mwenyeji wa mkutano wao wa mwaka huu Ufaransa, wanaendelea kujadiliana masuala mbalimbali na kukubaliana rais wa Ufaransa Emmanuel Macron awe mjumbe maalum katika mjadala wa mpango wa nyuklia wa Iran. Lakini rais wa Marekani Donald Trump anasema nchi yake itashughulikia hilo yenyewe, ingawa hapingani na msimamo wa viongozi wenzake. Mara tu baada ya kauli hiyo ya Trump, Macron aliyepewa jukumu hilo anaendeleza mjadala zaidi kwa kusema lazima kilichoridhiwa na viongozi wa G7 kifuatwe na wajumbe wote na si kila mmoja kuwa na uamuzi wake.
Aucun membre du G7 ne veut que l'Iran avoir d'armes nucléaires.
Hakuna mwanachama yeyote wa G7 anayetaka Irani iwe na mabomu ya nyuklia.
Deuxièmement, tous les membres du G7 profondément attachés à la stabilité et la paix donc ne veulent pas engager des actions
Pia wanachama wote wa G7 wameunganishwa sana na utulivu na amani katika eneo hilo, na hivyo hawataki kuchukua hatua ambazo zinaweza kuleta athari.
Dans ce cadre-là, on a évoqué
Kwa muktadha huu tulijadili mipango yetu mbalimbali.
Shinzo Abe a pris des initiatives à l'égard de l'Iran. J'ai pris plusieurs initiatives.
Shinzo Abe amechukua hatua kuhusu Irani, nami nimechukua hatua kadha, na tumetoa ripoti.
Et nous avons rendu compte.
G7 ni klabu isiyo rasmi.
Club informel. Il n'y a pas de mandat qui est donné dans le cadre du G7.
Hakuna mamlaka rasmi ambayo amepewa mjumbe yeyote wa G7.
Aucun membre du G7 ne veut que... Il n'y a pas de mandat qui est donné dans le cadre du G7 formel à l'un ou à l'autre.
Pia katika mkutano huo kwa mara ya kwanza waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson tangu achukue wadhifa huo amefanya mazungumzo ana kwa ana na Rais Trump, na rais huyo wa Marekani hakusita kueleza kile anachokizungumza mara kwa mara ya kwamba anaukubali uongozi wa Boris na anamuona ni chaguo sahihi la kufanikisha mpango wa Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya bila ushauri wa mtu mwingine. Pia viongozi hao wamezungumzia uhusiano wao wa kibiashara, ambapo Boris Johnson ametoa rai kwa Trump aondoe vizuizi kwa kampuni za Uingereza katika soko la Marekani, jambo ambalo kiongozi huyo wa Marekani amesema litapatiwa suluhu kwa sababu linafanyiwa kazi kwa sasa.
I've been saying that for a long time. Didn't make your predecessor very
Our relationship in all sorts of ways.
Macron amelivalia njuga swala la udhibiti wa moto wa nyika kwenye msitu wa Amazon, Brazil, licha ya rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro kukasirishwa na hatua hiyo, akidai kuwa rais huyo wa Ufaransa anaingilia masuala ya nchi yake na kuzua mjadala kwenye mkutano wao wa G7. Hata hivyo, kutokana na umuhimu wa msitu huo kwa dunia, swala hilo haliwezi kuepukwa kwenye mkutano huo wa siku 3 wa G7 unaotarajiwa kuhitimishwa kesho, ambapo kwa sasa waziri wa ulinzi wa Brazil Fernando Azevedo amesema zaidi ya wanajeshi 40,000 wanaendelea na jitihada za kuuzima moto huo. Waziri mkuu wa Uingereza ana shauku ya kupata hatima ya msimamo zaidi wa Umoja wa Ulaya katika swala la Brexit wakati anakutana na rais wa Baraza la Ulaya Donald Tusk kwenye mkutano huo wa G7.